Kwa mimi kama rafiki yangu, naona rafiki yule ndo mbaya yangu mimi na yeye na rafiki yake. Kwa hiyo unajua ananipangia nini njama na anayepata details ni wewe shoga yangu unazozitoa huku. Unajikuta una vita. Bibi, watu wanaojua mambo yako wanayajuaje? Yaani mtu atataka tu Manzese huko, atoke Timagopande, atoke Shinyanga, atoke Kigoma leo ajue mambo yako. Baby, kikulacho is in your trouser, is in your clothes. Kwa Kiingereza is hicho kinguo chako. Hicho hicho kivaa ndo kikulacho kinakumaliza baby. Tena kitu kibaya ambacho tunakifanya watu wengi, naomba niwaambie kitu. Tunaweka watu karibu, tunaonekana nao, wanaaminika ni marafiki zetu. Kesho anafuta, hey, la Gigi nimekuona naye jana. Yule chizi. Si unamjua yule? Yaani ndio hivyo tumia, yani ndio hivyo tunamuenza. Mikate. Chizi anaweza kukimbiza muda wote. Acheni haya mambo, kope nazo zimekaa kama panga. Takata. Umenielewa? Wewe unamweza nani? Kwa nini kitu, yani kitu kidogo unafuatwa namtaka rafiki yako, nampendaga sana Swaumu. Swaumu ananijibu, Swaumu kakata wewe. Mbona bwana yake mwenyewe sijui hivi utampata. Wewe niachie mimi, uachie wewe ndo unamiliki sehemu za siri za Swaumu. Wewe nani wewe? Shuba meat. Wewe nani? Why mnapenda kujipa mamlaka? Yaani mimi ndo ananisikiliza. Mimi BFF wangu, si unaona chat hizi hapa, si unaona? Hatulali, lazima tuongee. Yaani chochote ananiambia. Just yeah, don't worry, don't worry. Are you sure na inakupa nini mpumbavu? Unapata nini la udalali hapo? Mimi shoga yangu akija mtu ndo namtaka, ambia ah, she's too expensive. Umenielewa? Yaani kama unamtaka kwanza yeye hapa inabidi umtoe lunch. Nipe huku na huku, fanya mpango wa 300,000 nenda lunch, nikamwambia maneno yako ya moyoni. Yaani huo ndio urafiki. Unaangalia kwanza shemeji anayekuja kwenye crew. Anakululika, shemeji anashemejika. So mume wake dada, shemeji. We talk about shems. Shems are the people can pay for your lunch. Sasa wewe unaongea na mtu anamtaka shoga yako. Utamweza yule? Kichaa yule. Akilewa tu. Wewe mtetee shoga yako, wewe ndo mlinzi wake, wewe ndo mtu wake, wewe ndo kila kitu chake. Yaani wewe ukishaambia hivi nampenda mtu fulani, mwambie kikweli yuko single. Lakini mimi ninavyomjua anapenda vitu vizuri, ungetutoa lunch na kukutanisha naye. Ukitaka kukula tena nakulipanga, baby, katoa hii 300,000. Haya mgawanyo, Mambo yako ya kwende, mimi out of the side, dinner lunch malizaneni. Anakupenda maneno atayamwaga mwenyewe. Shemeji na anashemejika. So unakuwa na mume wa dada, mpenzi wake rafiki yangu. Mimi sitaki mpenzi wake rafiki yangu. Tutaongea nini mpenzi wake rafiki yangu? Shemeji. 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 Yaani I'm talking about shemeji. Ingia paka mtawala yani pale. Yes, kuna kiwanda naenda pale. Umesikia? Shemeji. There's a difference. Kwa hiyo kama unajua ni rafiki yangu, mimi mtu akinitukana rafiki yangu inabidi nimkute kule anabishana kwenye peji. Kwamba wewe malaya unatuingilia. Yaani mimi rafiki yangu akigombana na mtu, baby, wewe jua mimi umenitoa. Yaani mimi jua tuko kwenye bifu muda wote kinanuka kinaumana yaani kamshange. Baby, yani ishtizai mambo bam bam full full light tunakuashia. Baby, umemchokoza rafiki yangu. Yaani kwanza nimekuta rafiki yangu anapigana. Mimi sitaki kujua ugomvi ulikuwa nini. Naingilia kwanza. Tunapigana, baadaye namuita wewe bibi. Kwani wewe tuko tunagombania nini mapensheni maembe? Ndio unaanza kuniambia bwana yule pale mimi nilimchokoza. Ingia kulia. Ingia kulia, tafuta simu mpaka nimalize live yangu. Maana hapa mpaka nimpigie simu. Tafuta simu mute hata hapa. Umenielewa? Ati wewe unakuta rafiki yako anapigana. Unafika pale unamvuta yeye. Eti acha ugomvi, acha ugomvi. Hakuna cha ugomvi. Rafiki yangu kitendo cha kumkuta kwenye ngumi. My love, mimi nishakunja shati namna hii. Yaani tuko pale dance floor. Makeup kope na mkabidhi bodyguard wangu, naambia tulia kidogo. Yaani tutakupiga, tutapigana. Baadaye ndo namuuliza, kwani Bi Aisha pale ulikuwa unapigania nini? Ndo ananiambia bibi, mimi yule nilimkanyaga, ila kumkanyaga nilimwambia samani, ananiambia eti nyoko nyoko ndo nikamsukuma. Kwa tushakupiga, baadaye naambia rafiki yangu basi ukiwa hivyo usi nini tutapata matatizo siku tutapigwa. Sio rafiki unamkuta rafiki yako kwenye ngumi, eti unamshikia pochi, unamwambia jamani muachieni please, please nini wewe? Tutapulizishana baadaye, tunafua kwanza, fua mtu kwanza, kwa inflammable danger. Mtu mpaka akikuona hivi anaona kama unafuvula danger, yani kuna sura yako anajua kimeumana. Rafiki yake kaja mtetezi.
So rafiki ni rafiki ndio unachochea, unamharibia mwenzio. Rafiki mpumbavu, rafiki utakuonekana wewe mwema kupitia yeye. Yaani kuna marafiki wengine tunawatoa, tunawapa mabwana, tunawasaidia kwenye kodi zao tupo, kwenye michezo yao vijumbe tupo, kwenye vikoba vyao tupo, kwenye mahuduma mama zao wakiumwa tupo, ila wao hapo kwenye kitu kimoja cha maisha yetu. Kwa makini na watu, kwa makini sana na watu. Mtu ambaye ukiwa unaumwa yeye ndo ana msiba, yaani ukiwa una shida yeye yuko hivi, ila ukiwa una party special appearance yuko available. Au marafiki ni wa kuacha. Kuna mtu mimi nani atakuwa rafiki na huyu, anasema Subi anaomba huko, anaambia Subi, anaambia nani atakuwa rafiki na yeye. Kwa hiyo mimi rafiki baby, mimi ni rafiki mmoja, ndio maana sina marafiki. Sasa mimi hapa baby, ukimsema rafiki yangu jua limemfikia, na wewe kama ndio umemsema pale, na kwa tuna kuvumilia na kuvumilia, naenda kumwambia, naambia fulani sio rafiki yetu, sio maana sio yeye. Kama unaweza kumsema rafiki yangu kwangu bila uoga, eh? Wewe unajiogopa wewe. Mimi unaweza kusema bila hata kujali. So ibaki hivi. Marafiki kuweni na mipaka. Unapotaka kuwa rafiki wa mtu, kwanza muende VETA, acheni uvivu. Huo kutaka urafiki na watu maarufu, kutaka urafiki na watu waloweza, kisa una kiduka chako, una kibiashara, mtu ataka kuona urafiki na wewe, bu nakupenda, anakuja kushinda dukani, lakini kuja kushinda na mwanao, kuja kushinda kwenye tatizo lako, ila dukani kwako yuko ndo anakuja kuficha nazi, kuzifungia elizi. Marafiki wa shenzi, pumbavu, mnarudisha wenzenu nyuma. Nyie ndo mnawaharibia. Yaani kama unajiona baby, unaona mambo yako yanatoka sana, mume wako mnagombana, rafiki yako, rafiki yako huyo unamuita shoga yako, maioni wa ubani, shogare, majina yenu BFF. Kuna jingine leo naitana watu wanafiki wanaitana eti maibu baby, nini ride or die, Gen Z friend. Nyinyi yaani mimi na rafiki yangu mmoja juzi nimekaa na bwana, eti nimeinuka tu, uliwaza nini? Eti are you sure Gigi, she's very star, she's very stubborn, she's trending, you can handle her. Atakuendo wewe. Mimi akaniambia why your friend say you are crazy. Nikamwambia huyu bibi wewe, nikamshika wigi kama hivi, nikamwambia huyu ndo kasema I'm crazy. Why you say that? Ndio inabidi muonyeshe uchizi wako yeye kwanza. So kitendo cha kuinuka, mwanaume yule alikuwa kidogo mnyamwezi, mtu wa mbele. Akaniambia wewe rafiki yako anasema hivi. Why is your BFF say you're crazy? Kitendo cha kuinuka tu kwenda kushusha haja ndogo, ningeenda kubwa. Ningeenda kubwa, ningekuta washaanza kudate. Yaani ningeenda haja kubwa, ningekuta yule bwana sio bwana wangu tena, mimi ndo shemeji yake. Kitendo cha kuacha sijui kwenye meza mashoga zenu, umealikwa dina wewe tena, umbebe Aisha, huku umbebe Soso, umbebe tena mwanamke, umbebe Adija, sijui nani. Mamkubwa, kitakukuta kitu. Kitakukuta jambo. Nenda mwenyewe. It's I'm coming with my friend, yuko mwenyewe nyumbani, I can't leave her alone. Kwamba mabati atammeza, matofali atamdondokea humo ndani. Muache ndani anywe maji. Mweke kingamuzi angalie TV. Show kibao huko zinatoka reality show kibao. Angalia hata akipita up na maisha yake, angalia hata keep up with Kardashian. Unaenda naye wapi? Yaani wanawake siku hizi unavyomwacha, jamani nyinyi mmekuwa mbwa. Wanawake eti adui wa mwanamke mwanamke mwenzie.